Saa hizi sisi tunajipanga vile tunaondoa Ruto mamlakani, na tumeambia Ruto kwamba yeye anasema kwamba huwezi kuondoa president kwa kiti, lazima aende term mbili. Ati kumuondoa ati ni miujiza. Sasa wacha wa Kenya wajiandae kwa miujiza, kwa sababu 2027 Ruto anaenda wapi? Ruto anaenda wapi? Na mimi nimeenda kwa hiyo meza, nimekatalia, nimesema nataka waniambie sasa, mbona Waluhya ni watu wa kurukwa rukwa kila mahali. Hii ya 2027 nimesema hamwezi ruka Mluhya. Lazima watuambie wewe kama Natembeya utukupatii, watuambie kwa sababu gani? Maana niko na kura milioni 6 nyuma yangu. Waniambie ni kwa nini, si ndio? Wakikuyu wamepata mara tatu, Wakalenjin mara mbili tangu tupate uhuru miaka 63 iliyopita. Viongozi wa Kenya wamekuwa jamii mbili peke yake. Na mimi nikiongea hivi sio ukabila, ni ukweli tu. Ama niongeze Msomali? Hajakuwa president, ni mbili tu. Ile jamii ambayo iko na idadi ya watu wengi katika Jamhuri ya Kenya na inapitwa kila saa ni sisi. Wanatuona sisi ni wajinga kabisa. Wakati wanaajiri watu wengine kwenda kwa jeshi, sisi tunaenda kwa watchman, si ndio? Ile jeshi ambayo utapata Waluhya wengi ni jeshi la wokovu. Ingine ya kubeba bunduki hatuko huko. Mnaelewa hii maneno watu yangu? Kenya hii saa hizi, wacha niwaambie, mkubwa wa jeshi anaanzianga chini, akipanda akipanda, wanaitwa officer, officer cadet, mpaka anafika anaitwa general, ako na mawe nne. Juzi nilipiga kelele, akatafuta kijana mwingine Maragoli, wakampatia mawe tatu. Tangu tupate uhuru, huyo ndio wa kwanza mawe tatu, lakini anastaafu. Ruto amepanga, ameweka mtu yake kwa army, maana mkubwa wa jeshi ambaye anafuatia huyu Kahariri atatoka kwa army. Sasa ameweka mtu yake hapa, huyu Kahariri akitoka anakuwa huyu mtu yake huyu anatoka hapa Rift Valley. Mluhya saa hizi, Waluhya ambao wako rank ya brigadier, brigadier ni mawe moja, anaweka general ya mawe moja, brigadier general. Waluhya ni watatu peke yake Kenya mzima, 3. Kumaanisha kwamba kwa miaka ingine karibu 30 hakuna Mluhya ambaye atakuwa hata major general. Tangu tupate uhuru, kiongozi ya polisi, Commissioner of Police ambaye anaitwa Inspector General of Police, tangu tupate uhuru hakuna Mluhya hata mmoja amekuwa Commissioner of Police. Juzi tulipiga kelele wakapatia Masengeli ati DIG. DIG sio Inspector General, DIG ni deputy. Bado hatujafika kwa Inspector General ya polisi. Sasa wakati wanafanya recruitment hata ya jeshi, tunakuja hapa vijana wanakimbia wanakimbia Malava wamepewa nafasi nne, hata watu wanne tukisema watangaze kabisa kwa gazeti, tuseme hao ni watu wa Malava, hawatatangaza maana hawatoki Malava. Sehemu zingine wanapeana watu 300 kwa sababu kaunti moja, ingine 400, hapa yetu ni si tatu ama nne peke yake. Bandu befwe, bandu befwe, akuyima bubwami ubwami kimiandu. Wakati wa Muluhya kuombaomba imeisha. Sisi tunataka kwenda kwa meza na kisu, na kisu yetu ni nyinyi. Wanakata tunakata, wanakata tunakata. Mambo ikikuwa mbaya tunapigana kwa hiyo meza, tunavunja meza, tunapanua meza, si ndio? Mimi sitaki tukae vile tunakaa namna hii. Leo hii umaskini ya Mluhya inaongea. Hata hapa nyinyi watu yangu hapa, umaskini yenu nimeisikia tayari. Nikifunga geti hapa niseme mwenye hana shilingi 50 hawezi toka hapa. Watu wangapi watatoka hapa? Si nyinyi wote mtabaki tu hapa. Wamama wangapi hapa ako na nguo zaidi ya tatu? Maana mama anavaa nguo moja kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi, iko ya kanisa moja, si ndio? Anakuja anatoka sana, anavaa ya kuanzia Jumapili jioni mpaka tena Juma. Umasikini ajabu. Hapa kuna watu tangu hii mwaka ianze, wakati alikula Christmas akapata kanyama, mpaka saa hizi nyama anakulanga tu kwa harufu, si ndio? Mimi nikiongea hivi watu Kenya hii wanafikiri Natembeya anadanganya. Mimi sidanganyi. Waluhya ni mtu ambaye maskini mwingine akiona Mluhya anamuonea huruma. Yaani maskini wa Kiambu akiona maskini ya Kakamega anaonea maskini ya Kakamega huruma.
Yaani yeye ni afadhali. Hii miwa yenu mnalima kila siku, mnakata mnakata, inaenda juu West Kenya, sijui kutalii miwa hii. Hapa Malava iko bank? Hakuna bank. Pesa yenu inalala wapi? Webuye na Kakamega, hiyo ndio chanzo ya umaskini wenu. Mahali ambayo pesa hailali, umaskini ndio inalala hapo. Sisi tunaanza kuanza kubadilisha mambo ya watu wetu. Na mimi nimesema hata nikikuwa gavana saa hizi mimi niko tuna mshahara, naweza kuwa naenda huko, naenda ng'ambo kama wenzenu, naenda huko, tunakaa kaa huko, lakini nikisema as long as watu yangu bado wako na tabu, hatujui kupiga kura, kila mtu anatafuta kura huku na anapata. Mimi na Khalwale na wengine tumesema hiyo maneno tunawacha, tukuje tukae nyumbani na watu wetu, na watu wetu msitusikilize. Waluhya sio watu wa kupiga kupingana, tusikize kura huwe inapangwa. Mkiona Wakikuyu wote wanapigia chama moja, Wakamba wote wanapigia chama moja, Wajaluo wote wanapigia chama moja, hawaamki kupigia chama moja. Siasa inapangwa vile tunapanga saa hizi. Mimi naongea hivi, itafika tarehe 27 unapata mtu anaamka asubuhi anaenda kupigia Ndakwa kura. Wewe kichwa yako itakuwa ni mzuri kweli? Yaani sisi Waluhya, nyinyi wa mama, huwa mnazaa watoto namna gani? Na wanawake wengine wanazaa namna gani? So huwa mnabeba tu miezi 9 na mnazaa tu kama wengine na mnanyonyesha kama wengine. Sasa imefika sisi wanaume ambao mama zetu mmetuzaa, tuwache mambo ya uoga, tuongoze jamii yetu, tuende tutafute share yetu kwenye ile meza ambayo iko Nairobi. Ama namna gani? Saa hizi mtoto Mluhya akizaliwa saa hii, kuna uwezekano ile kazi ambayo atapata kama amebahatika sana, kama ni kijana ataenda kuwa watchman, kama ni msichana ataenda kuwa maid. Hao wengine wote watakuwa ni kukunywa pombe hapa na kuchimba chimba makaburi, watu wamekufa hapa, kupasua kuni kwa matanga, si ndio? Hatuwezi kubali jamii mzima ambaye Mwenyezi Mungu anapenda ikae maisha ambayo inakaa hivi. Mimi nimepiga kelele, watu wanatusikiliza, lakini wamenipatia assignment moja. Assignment yangu moja tu ambayo itanipeleka kwa hiyo meza, watu yangu mnisikie, ni huyu anaitwa Panyako. Ako wapi? Ungekaa kulia bwana. Huyu Panyako huyu. Huyu Panyako ndio pini yangu. Mkininyang'anya hiyo pin, mimi sitafika hiyo meza. Nitakuwa nafinya, wanasema wrong pin, wrong pin, alafu wanasema blocked. Kama mjanipatia huyu. Mnanipatia Panyako? Mnanifanyia Panyako? Kweli kweli kweli, ndugu zangu Waluhya, unaweza kuombea Panyako na hiyo mtu mwingine hiyo? Mtu ambaye anatembea na